Naomba kwa mchana huu, kama una diary yako au daftari lako, naomba uandike mambo haya muhimu sana ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Na kama wewe hauna cha kuandika, unisikilize vizuri. Ujumbe huu unasema umuhimu wa kumtumikia Mungu. Umuhimu wa kumtumikia Mungu. Ziko maana tatu za kumtumikia Mungu ambazo mimi nimeziweka hapa. Lakini kabla sijaanza kusema hizi maana tatu, kama kuna kitu kinachoufurahisha moyo wa Mungu, basi ni pale anapoona mtoto wake anakubali kufanya kazi yake. Kama kuna eneo linalogusa moyo wa Mungu moja kwa moja, ni huyu Mungu kumuona mtoto wake aliyemuumba, kumuona mtoto wake aliyemuokoa, kumtoa huko duniani, alafu na kumuona kwenye ufalme wake akitumika. Moyo wa Mungu unafurahi sana. Nimeweka maana tatu za kutumika. Maana ya kwanza, kutumika ni kushughulika zaidi na mambo ya Mungu. Mtu yoyote anayekubali kushughulika zaidi na mambo ya Mungu, huyu mtu anamtumikia Mungu. Maana yake huyu mtu amefika mahali, ukipima kwenye mizani, unaona nafasi kubwa anatumika kwa ajili ya Mungu. Tunasema kushughulika zaidi na mambo ya Mungu. Lakini maana ya pili ni kufanya kazi badala ya Mungu. Maana yake Mungu, ile kazi ni yake, alitakiwa yeye aje aifanye. Unamwambia Baba, hapana, acha niifanye hii kazi. Kufanya kazi badala ya Mungu. Maana ya tatu ya kutumika ni kuwa chombo na mtaji wa Mungu. Ndio ile unaona Yeremia 51 anazungumza ule mstari wa 20. Hebu tusome pale.
Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita.
Aha.
Na kwa wewe nitavunja vunja mataifa.
Ngoja kidogo hapo. Nimesema maana ya tatu ni kuwa chombo na mtaji wa Mungu. Hapo Mungu anasema wewe ni lungu langu la vita. Maana yake wewe ni chombo chake. Akitaka kupiga mahali anatafuta lungu. Jamani, Yesu asifiwe. Anatafuta lungu. Lungu liko wapi? Ah, lungu liko hapa Dodoma, liko hapa Mlimwa. Anasema wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita. Endelea kusoma.
Na kwa wewe nitavunja vunja mataifa.
Aha.
Na kwa wewe nitaharibu falme.
Ndiyo.
Na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye.
Unaweza ukaishia hapo. Nitaka tu uone kwamba katika kumtumikia Mungu nimeweka maana ya tatu ni kuwa chombo na mtaji wa Mungu. Ndio hapo anasema wewe ni lungu langu, kwa wewe nitafanya hivi, kwa wewe nitafanya hivi. Yaani unakuwa chombo na mtaji wa Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.